Hello, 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 Madam President. Sisi sio wajinga. Madam President, sisi sio wajinga. Watanzania sio wajinga, Madam President. Naomba ninukuu kauli yako, umesema watu ambao hawakupata elimu ya dini ndio wanaotukana viongozi. Waliofundishwa elimu ya dini hawawezi kutukana viongozi. Nakubaliana na wewe, na naomba nikukumbushe pia, watu waliopata elimu ya dini hawawezi kudharau na kupuuza mawazo ya watu. Lakini mafundisho ya dini ya Kiislamu yanasema kama kuna uovu unatokea kwenye jamii yako, wajibu wako ni kukemea uovu huo, na ukishindwa kukemea, una wajibu mmoja tu wa kuchukizwa na uovu huo, na jamii ione kama unachukizwa na uovu huo. Matendo ya utekwaji yanayoendelea chini ya utawala wako, alafu unafanya drama, unatoa hela za matibabu kwa watu waliotekwa, hatuoni kauli strong zenye kulenga kukemea uovu huo, tunasema hizo ni siasa za kipumbavu. Madam President, sisi sio wajinga. Nayaongea haya nikijua siko safe, na tunaoongoza kutekwa na kuuawa ni vijana. Hiki kinachonisukuma kuongea ni attitude. Sisi sio wajinga. Tunataka tuone jeshi la polisi linatoa kauli kuhusu Kombo Mbwana wa kule Handeni, yuko wapi? Tunataka tuone waziri huyu mwenye dhamana wa mambo ya ndani akijiudhuru au ukimuondoa kwenye nafasi yake immediately, kwa vile anaongea nonsense juu ya watu waliodhulumiwa nafsi zao, wanaoteswa na haki zao mbalimbali. Yeye anaongea vitu ambavyo kama anafanya maigizo fulani hivi. Madam President, tunataka tuone kituo cha polisi cha Oysterbay kupitia mkuu wao wa kituo wakianza kuwajibishwa. Sativa utekaji wake 100% in circumstantial evidences, huwezi kuwaondoa mikononi, huwezi kuwaondoa tuhuma hizo jeshi la polisi na kituo cha polisi cha Oysterbay. Madam President, sisi sio wajinga. Madam President, sisi sio wajinga. Tunataka tuone wakiwajibika watu wanaohusika na haya mambo. Madam President, kama ingekuwa ni kweli wote tuko surprised na watekaji, tungeona kauli strong kutoka kwenye chama chako cha Mapinduzi, viongozi wakikemea, kutoka kwenye serikali yako kupitia viongozi mbalimbali wakikemea. Hatuoni hilo. Hatuoni hilo. Kama kuna upande peke yake mmoja unaopiga kelele, mwingine amekaa kimya, hatuwezi kuacha kuwahusisha hawa watu. Madam President, sisi sio wajinga. Hizo drama na siasa za kipumbavu zinazofanywa na serikali yako na viongozi wako kwa kuteka watu, sisi sio wajinga. We are not ready for that. Sisi sio wajinga. Take note.